Grace Ng'ang'a huyo, taarifa iliyoandaliwa naye Wanjiku Wanjiru. Katibu katika Wizara ya Jinsia anayeshughulikia masuala ya wazee Joseph Motari ametoa onyo kali kwa baadhi ya watu wanaotumia mitandao kuwaibia Wakenya hasa wazee kupitia kurasa zisizo halali, ikisema kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria dhidi yao. Motari aliyesema hayo alipozuru maeneo tofauti hapa jijini Nairobi kutangamana na makundi ya wazee, akitangaza kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 2.5 ambazo zinanufaisha wakongwe milioni 1.2 katika mpango wa Inua Jamii.
Ninaambia watu wetu wajue kweli serikali inawajali. Ukiona PS amefika hapa, ni furaha yetu kwamba wanakuja kuhakikisha wakongwe wanapokea pesa yao vizuri.
Nimepata hii pesa kutoka kwa serikali Inua Jamii. Nilikuwa nimepata mingi sana, si hii peke yake. Nimesomeshea mtoto wangu mpaka saa hii anaenda kumaliza.
Kila mwezi tunalipa 2.7 billion kwa sababu we did scale down. Tuli scale down tuhakikisha kwamba wale wa Kongo tunalipa kwa kweli ni hawa needy ama kuna wale matajiri pia tunalipa. Alafu kila mwezi tunalipa 2.7 billion na wote kwa jumla ni 1.2 million. Kuna mradi, kuna mikora wameingia wameweka katika mitandao kitu inaitwa Inua Jamii Foundation. Eh? Hakuna kitu kama hiyo katika jamhuri hii. Hakuna. Inua Jamii ni mradi wa serikali na ni Inua Jamii peke yake. Hivi karibuni tutafanya rebranding. Ilikuwa jana nimekaa na kamati, tunataka tufanye rebranding ili tubadilishe tuone ataingia hiyo ama ataenda wapi. Lakini tukimpata tunamuinda sana. Nimeripoti katika DCI.
Kanisa la PCEA limemtaka Rais William Ruto kushughulikia